Ni saa 12 saa za Afrika Kati, 1 majira ya Afrika Mashariki, na ambako kunasikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Hii ni Baraka1 TV. Karibu sana kwenye mitazamo mbalimbali ambako tunakwenda kusikiza wananchi wako na mawazo gani. So tembelea B1 TV channel 2 pia ili uweze kukutana na matangazo mbalimbali kutoka kwetu. Pia Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, tusikilize hii hapa.
Hamjambo ndugu yangu Akili Kabonga, habari za magharibi ni salama? Natafuta kuambia habari za zenye kusemeka na watu wa ndani wa Joseph Kanambe na bwana Moise Messi. Sasa mambo ni hii, kumbi kitabu kilishakuwa tayari tayari tayari. Kongo imeenda kugabulika kama mawazo yao itatimilika. Kumbi Kabila njo mwenye atakuwa rais wa este yote. Kama unasikia kimya iko kidogo, kumbi Katanga ndugu yangu imepewa Moise Katumbi, njo atakuwa rais wa hii Republique Katanga. Republique Katanga inapewa Moise, Kuweze inapewa Kabila Kanambe. Njo habari iko hako, usineglige, usineglige, ambia bakubwa bafanye haraka, njo mambo iko. Ambia wazalendo hii habari, njo habari gisi kitabu balisha kifanya na njo habari yenyewe. Kuna watu wamoja wale wa Kongomani wenyewe habana akili, sa vile habana akili. Kuna wengine wanaanza kusherekea ile mambo ya ujio wa Kabila Kugoma na kusikia Moise njo atakuwa rais au kama kule kunatulia, batahamia ni huku, banaanzisha sasa vurugo ng'ambo ya huku, njo vile mambo iko kwa leo. Asante ndugu yangu, sitasema mingi, nilipenda nikupashe hii habari. Nasikia watu wa ndani wenye kuizungumuza weko na izungumuza. Asante sana.
Habari ndugu yangu Baraka TV. Nashukuru sana kwa kusikia sauti yako kila siku. Unaona, mimi sifataki tena radio zingine wala television zingine za international, no, ni maredio ya wakafiri, maredio ambayo ya waimperialiste, ya waimposter, ya wamwizi. Donc sifatake hizo ba RFI, ba nini, ma BBC, ma VOA, no, sifatake tena hizo radio. Hiyo wakati tulikuwa tungali watoto wadogo, walikuwa BBC nataka kuongea watu yote bako pale, kumbe ni maredio ya wawizi. Donc miaka mingi kabisa sifatake tena vya ba France 24, tout ça, no. Mimi nataka kusema kitu kimoja, hii ni maoni yangu. Nasikia unasema juu ya ule, hapana kuna muita Kabila. Mwe Bakongomani ndio mnipatie huyo bwana nafasi. Mlianza kumuita jina ambalo jina la mtoto wa nchi, mkaenda mterekeza huyu mtoto wa Mnyarwanda. Hapana, huyu tu tunasema Kanambe, Joseph Kanambe. Unaona kwetu Kibembe wanasemaka chine ele ndonchi, jina la mtu ndio namfacilite kuwa hivyo. Wakati mlipatia jina la Kabila likafacilite huyu Mnyarwanda akapata nafasi kubwa sana. Jina tu, ndugu wapenzi, tuache yote yenyewe ilifanya, lakini jina tu ndio limfavorize ule Mnyarwanda. Unaona bwana, na mpaka leo mlishajua kama haiko Mkongomani, lakini mngana muita tu Kabila. No, majina yake ipo, anaitwa Kanambe Hippolyte. Wakati we journaliste usikie nini ni Unyarwanda, bandugu wapenzi, sima ule Joseph Hippolyte Kanambe.
Kwa sababu unipatia jina la Jose, nani la Kabila. Kabila ni mmoja wapo wa watu walifanya maki, mmoja wao révolutionnaire ya Kongo. Sasa Kabila anajulikana sana mzee, ukisoma historia yake jinsi alianza, ni mtu mmoja wa ajabu, alifanya vitu vya ajabu ajabu ile révolution congolaise. Ni mtu mwenyewe alipenda kuinua nchi yake. Sasa mukamtelekezea jina la huyu mshamba huyu mwenyewe anatoka kama wapi, alifika Kinshasa iko na kamba mbili yenyewe anafungwa na kamba. Jina bandugu yangu, msikuwa muita Kabila, muna muita Hippolyte Kanambe. Natasema hivi hapo ndo hii ya kwanza. Ya pili, huyu mtoto wa Kanambe alikuwa ku pouvoir, yaani alikuwa kuterekezewa pale pale, akamutia ba occidentaux ou tufacilite vitu hivi, akakuwa pale, yaani hakukuwa na représenter kitu Mkongo, zero. Nchi ilikuwa napelekwa na Museveni na Paul Kagame. Yeye ilikuwa tu mascarade pale, anacheza yake game tu, c'est fini. Kufanya discours, il faut afanye 2 mois iko na répéter discours. Ndio watu walikuwa wanasema, oh, Kabila sema atasema nini? Lingala ajue, français ajue. Na ndio maana bora ikale kimya. Si watu walikuwa naelewa. Unaona? Oh, Kabila sema, oh nini? No. Atasema nini? Na problème ni kubwa sana. Huyo mtoto wa Kanambe kuikala Goma ni ile plan yabo ya balkanisation. Yaani tu na deux républiques. Il faut faire attention. Watu wako wanaona hivi vitu kama vile blague. Nilisikia wakati ministre wa défense alifika pale, ule représentant wa wazalendo alisema vizuri sana. Mie vraiment nilishukuru gisi alisema bila boga, akasema mbele ya wa majoro wa commandant régional, alisema mzuri sana. Unajua ile arme ya Baburundi, ile arme ile ni mchanganyiko, iko sawa vile mixage ya kwetu Kongo. Sio kama kunaelewa vitu viko na pase mwiyo Grands Lacs. Ay, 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 ay. Il faut kuenda mbali uende kujua kitu gani kinapitika Burundi pale. Hata ule Ndayishimiye yule haiko ku 100% kama ile pouvoir iliko nayo mikono, kwa sababu anajua ndani ya arme yake mko mchanganyiko. Mchanganyiko nyiko mu arme ya Burundi ni Watusi na Wabantu na Wahutu, tuseme hivyo. Sasa na baninotike banakuwaka nimbo ni dasasi moja, hawezi kuwa mwenzake hata malheureusement, malgré banasemaka service commandé, unaweza kuua hata mama yako, ça va, lakini bwana bakifika sur le champ de bataille bataleta manani mingi, bataenda juu ni soda, ataenda commandement militaire, lakini damu yenye iko nayo ni ya ule ule nilotique mwenyewe anakuya M23 na kugonga mtuko. Sijui kama kunaelewa hivi. Gisha nisema kama wa nani wa wazalendo wataka kupigana, bwana huu nani, Kamanyola sijui nini, mwache kwanza nini, ndio ile bako napitisha wakati wenzangu kule banajuana, bandu wapenzi banajuana. Ile ingine arme ya Burundi ile nyingi, ile arme ile ni memixage yenye iko Mkongo ya Banyarwanda na Bakongomani mwile FARDC, na njo gisi iliko arme ya Burundi, Bahutu na Banilotike Batusi. Sasa mtusi hawezi kuua ule M23 mwenye anatoka Rwanda. Hiyo ile syllogisme iko hapo, mwitraite mzuri, muiangalie kindani sana, lakini kama kuiangalia kindani, bwana, utakuwa kitu juu hivi hivi, hautakuwa naendelea, hautakuwa na vile inaendelea wa jamaa wa Nilotique siku wanafanya. Unaona Ruto kule, Ruto tu kuwa pale Kenya pale president anafavorize vitu mingi sana pale. Ndio hivyo Uganda, ndio hivyo. Unaona? Na ndio maana walikuwa wanataka tu bakamate pouvoir Burundi nako bakamate, yani hii chaîne ikamatike pale, ba contrôler bien Afrique Centrale. Ule mtoto wa Kanambe Hippolyte, Joseph Hippolyte, balkanisation wa ndugu yangu ndo hiyo, sio kama mko naelewa nini. Yeye aiwe pale kama vile president ile ngambo, kesho yake wataproclamer inakuwa nchi. Si hapo watu ba ifo bafanye attention sana pale. Hapa iko tena mizaa. Ule bwana haiko mkongomani. Na wewe journalist usikuwa unaogopa, sema ule bwana haiko mkongomani. But yani mimi nilipenda Bemba juu alipenda kuambia wakongomani hata wamtukana wa nini, ule bwana sio mkongomani. Na mimi nasemaka kila siku mie sasa opposition ya Mkongo inakamatiwa na waetranger, hawana besoin ile damu iko na mwangika mgongo ya watoto wakongomani, habajali, haifanyi kitu juu abako bantu yabo ndio bako nakufa. Sio kama unaelewa hivi vitu. Uko kusema Katumbi iko pale ni mgeni, yani étranger kabisa wa sijui tusemaje, na guti ya damu haina hata moja ya Mkongo. Unaona bwana, huyu mtoto Kanambe naye hivyo hivyo. Nilimwambia kama ule nani Nanga iko mixage, damu moja ya Mnyarwanda na damu nyingine ya Mkongomani. Nisha baexplique vitu amuelewe. Bisimwa hivyo hivyo. Na ndo pale bana trouble Kongo. Ukiona watu wote bana trouble Kongo bote sio Wakongomani bandugu. Na ndio maana banatia Kongo hivyo. Hapana souci ya damu iko na mwangika Kongo. Bwana journalist. Naomba wewe atake journalist uwe nasema hii vitu. Na ndio maana ya media. Media yetu Mungu na boga. Msiko nasikia boga sema hii wakati ni kusema kutetea nchi watu wote wajue. Na madiskuru yenu au ma information yenu. Mungu nasema ule mtoto wa Kanambe. Tu tunasema sio mkongomani, tuseme kabisa hapana kuficha wala nini. Hata kama kwanza ule bwana ule bwana nishereka kila siku anapashwa kukuwa pose plainte kabisa contre yeye kwa sababu alidanganya nationality. Iko acte moya condamnable ili unatawala watu wakati wewe hauko ule mtu tena unaenda kutia abikuwake mstaafu wa nchi kama vile ule mtoto wa Kanambe ali renye mle Mkongo, tena leo anakamata bunduki ana masakre wa Kongomani. Na ndio pale watu walipaswa kusema kama sio Mkongomani bandugu, na nyie watu wa media mwe mnavisema ma radio ma TV mwe mnavisema, hapana kusikia boga hapa. Tuko mu revolution, tuko natetea nchi, tuko tunatetea nchi, haiko kusema tena ile black black, hapana. Ule ni mtoto wa Kanambe, baba yake anajulikana, mama yake anajulikana, bandugu yake ndio Banyarwanda pale, na ndio maana aliachia Kagame ndugu yake Bawine wakati huko pouvoir bandugu, mimi naikala hapa kupouvoir na mimi kazi yenu mlogotee hapa na ndio akapana kila kitu kwa Banyarwanda na Muganda mpaka hivi amuelewa. Na ile kwenda kuikala kule Goma na ndio kwenye bandugu yake walikamata. Ni vitu viko exact. Et ce n'est pas quelque chose d'aller de gauche à droite. Ça se voit à l'œil nu. Qu'est-ce que vous voulez encore? Vitu viko wazi wazi, hakuna nini. Hata mtoto alishaona kama ni wazi huyo bwana anakuwa kuikala kwenye ndugu yake bananyang'anya. Sasa abikamate hata de midi à 14. No, ule bwana ni Mnyarwanda wa pire, anaenda kuikala na ndugu yake kwenye balikamata. Na yani yeye ndio mwenye aliuaka Mamadou Ndala, na Mamadou Ndala kama aliresiri juu alifungaka akabloke ma communication yote ya Banyarwanda. Nilisikia hapo mlisema juu ya kama general kama ndio padiri waba mai kama baba nani, tuseme wa wazalendo bali mpatia fonction mpaka leo yatumikaka.
Banani bana bloquer ni bale Banyarwanda ba généraux bakumule mu FARDC, batu ya nani ya hiyo mtoto wa Kanambe, eh? Mlivisema hapo, niliviona pale, mlisema ku video pale, banasema yeye mpaka leo yapata tafuti. Kwa nini? Depuis naweza isha kwa 3 ans depuis 2 ans depuis bana munome pale, banamutia ku garage pale. Juu ya nini? Abanajua gisi anatumikaka. Labda ingekuwa ile wakati anaenda kule, labda abangi kamataka Goma, lakini ni vitu yenye biko calculé ni muli staff ya hiyo mtoto wa Kanambe, na ba généraux bot ba aveugle na bamwa batauawa pale pale benye balikamatiwa pale benye balikimbia pale pale banapaswa kuuawa. Mimi ewa ndio hivyo. Unaona, ukienda kuangalia batu yenye wanatuletea problème Mkongo habako bakongomani journaliste. Ona Ambongo leo Vatican ilimtumia barua aende kuikala ku garage. Haiwezekani wewe mtu wewe mwenyewe unaleta parole de Dieu kisha unaikalia mu vitu ya kuchanga ya kuleta problème mwinchi yako kama uko mtoto fisi ya ile nchi. Bana, tuko tunakuliwa vitu vimoya na unaviangalia dele, unaviangalia tu kumacho tusema hata ule bwana nilikwambia kama ule bwana akwake mkongomani. Cardinal Ambongo ni Centrafricain na balimkomalishaka kwa baba yake ya Bemba, na baba yake huyo Ambongo alikuwa anatumika mule mu Equateur kwa nani, kwa Bemba Saolona. Selon, je dis bien selon l'histoire. Lakini leo hii banampatia ewana kugaraje kabisa, banaona ni mtu wa bure afate. Yani ule bwana akuwa pale kujuu ya détriment ya Bakatolika, alikuwa pale mubitu yake ya politiki juu bali mnyang'anya franga zenyewe alikuwa anapata. Na ndio gisi huyu naye nanga na juu alimkamata na ni bana bwana makaremi ne nini oh, anataka aenda kugombanisha Tshisekedi. Tu vois, unaona degré vraiment ya bageni jinsi wanakufanya mwichi yetu. Tuwe macho de père et de mère, tuwe macho kabisa. Ili nchi tunaweza kuiachia bageni kabisa, faux pas, tunaweza kuiachia bageni na havitawezekana. Tuko pamoja na wazalendo. Nilipenda sana jinsi ule représentant wa wazalendo alimwambia nani, ule ministre wa défense ule type ule kufo. Ingekuwa Bemba alikuwa pale peut-être Bemba ndio tunaona mwanaume mwenye anaweza kugomboa Tshisekedi 2028 tu. Wote bageni hakuna, wote ni bageni bakatumbi bana, hapawezi kukamata nchi yetu, hakuna tena leo, hakuna kweli kabisa. Ndio hivyo bwana, ndio maono yangu. Ule ni balkanisation, watu waone na ule mwenye naona anaona mbali, balkanisation ili inafika hata bientôt atatangaza ile sehemu ya kule wenyewe wananyang'anya ni fasi yabo, ni république yabo inafika, inajionyesha sasa, unaona jua inaparetre sasa, hata likawia, lakini inaparetre. Ndo ile jua inaparetre, bandugu yangu, mwangalie jua inaparetre, ilikawia lakini inaparetre kiwazi. Ye ule ni rebelle, tunamuita Joseph Rebelle de M23 AFC. Hapana tu tunamuita tena président honoraire ba, hapana. Unaona kuko mainchi yenye seri ile wakati déjà alishaingia mubili, hawezi kumuitiwa tena président honoraire jamais, uwe wala sénateur à vie, non. Ile yote ni directement muna arraché même na nationalité muna arraché. C'est ça. Ndio mainchi yenye kunaendelea kama hivi tuko huko mainchi ya bazungu. Zamani za kale kwa bashamu arraché kila kitu. Lakini pale mwongea muniita oh président honoraire. Honoraire ya nini? Honneur yake yenyewe alifanya nini? Haya, hakuna honneur ya pale. Unaona bwana? Mwenyewe anakamata mstaafu, president mstaafu mwenyewe anakamata ana massacrer watu yake wenyewe balimuvote. Alikuwa anaenda Goma pale banamchezea sijui nini.
Leo yuko ndani wa masakra kamata bunduki. Kisha wewe mtasema kama ni président honoraire? Non. C'est un rebelle, président rebelle. Basi. Un président criminel njo ule.
Ya wandugu zangu wazalendo wa Mai Mai popote mulipo, ni sisi peuple congolais, raia yenu, tuko nyuma yenu 100 kwa 100, na tuna mashaka na nyinyi. Tunajua hali yote ambayo iko natendeka mwinchi yetu, tunajua mipango yote ambayo iko na tunajua nia yenu vizuri ambayo muko nayo na susi kwa sababu ya hiyo nchi, kwa maana tunajua, tunawajua vizuri na kuwaelewa sana, ingawa gouvernement iko inawawekea vizuizi na inawawekea mipaka, lakini tunajua nia yenu iko wapi, tunajua roho zenu iko wapi. Muna roho na muna ile kujitolea kuweza kupigania nchi, lakini gouvernement inawaweka kale na kuwawekea mipaka. Sasa mimi nilikuwa na wazo ya kuweza kusema hivi kwa wandugu zangu wa kizalendo wa Mai Mai wako Nord Kivu na Sud Kivu, lazima tufungue macho tuone mbele. Hii haiko muda ya kulala, kwa maana tulisha souffrir na hii siasa ya Kongo, tulishateseka sana na hii siasa ya Kongo depuis watu wengi wamekufa bila makosa yoyote. Wakongomani wamekimbia, wanakuwa wakimbizi mwinchi yao na kuwawekea mahema, wanakuwa wakimbizi mwinchi yao. Tumechoka. Wakongomani wamekimbia mainchi nchi yao na kwenda mainchi zingine kwa sababu ya hii gouvernance mbaya ya Kongo ya bapoliticien ambao ni wasaliti, ambao wako wanaendelea kuuza Kongo, kuujisha Kongo na kuuisha population na kufaire souffrir population ya Kongo. Ndugu zangu wazalendo, naomba mutege sikio, kwa maana nyinyi ndio mko na hiyo wajibu ya kuweza kusikiliza pia maoni kutoka kwetu, kuwaeleza kama nyinyi wenyewe mnaweza ona hiyo maoni tuko natoa, muko na haki ya kuisikiliza. Mkiona inaweza ikawasaidia munaipokea. Mkiona maoni ambayo tuko tunatoa ambayo haiwasaidie, mnaweza mkaachana nayo. Tunawaomba mkuwe munasikiliza maoni ya watu tunasema nini, kwa maana tunaweza kuwa tuko tunashinda tuko tunawalaumu, lakini si nyinyi. Tunajua mioyo yenu, tunajua nia yenu, muko na nia kupigania nchi, muko na nia kugomboa hata Bukavu, lakini gouvernement inawaweka kale, gouvernement inawaweka mipaka. Tunawajua ndugu zetu, si haiko kwamba hatuwajui. Mimi ninawajua bien na sina wasiwasi na nyinyi, najua nguvu yenu, najua na nia yenu. Hamwezi taka kutawaliwa na mtusi hata siku moja. Depuis mnaweza pigania hii nchi. Naomba wa ndugu zangu wale wakubwa wote wanashimamia wa Mai Mai, wa Nord Kivu na Sud Kivu, wakina Mheshimiwa Generali Amuri Yakutumba, wakina Foka Mike na wale ambao wako mu Nord Kivu kote, ninaomba musikilize hii mawazo ambayo mimi mzalendo naweza kutoa. Kama mkiona ni mbaya, muachane nayo, mkiona ni nzuri, mupokee, muifanyie kazi. Nilikuwa naomba venye mnajua gouvernement iko hivi, eske hakuna mwae ambayo munaweza itana na nyinyi wale wa viongozi wote ambao wanashimamia maarme ya kizalendo huko Manor Kivu yote huko Mabutembo, Mamanyema, Maburega, wapi kushuka mpaka Mauvira huko kote mpaka Makisangani kule kote, muweze kukua kitu kimoja na muweze kuzungumuza, muwe kitu kimoja, mujiorganize koma munaweza kurécupérer Goma, Bukavu na kuondoa wale watu wote bien.
Kisha hiyo fasi yote muikamate nyinyi wazalendo, mupatie gouvernement masharti, mfanye na nyinyi accord, kwa maana wao ni kama walishatuuza, walishatuujisha kitambo sana, kwa maana hatuoni bidii yoyote yenyewe wako nafanya kuja kurécupérer watu wako Bukavu. Malgré ça wako nasikia vifo viko vinaendelea kuna kukua Bukavu, Goma, wako wanaendelea kujua ile wizi iko natendeka Goma na Bukavu, lakini wananyamazia kimya kabisa. Na nyinyi mujiunge nyinyi wote wa Nord Kivu, Sud Kivu, uko kote mujiunge, mukimbize wale wa M23 wote, msiangalie commandement ya gouvernement, muwakimbize wale wa M23 wote, muwatoe Goma, muwatoe Bukavu, kule kote Maruchuru muwatoe, kisha muikamate ile fasi yote en otage, mupatie gouvernement masharti, mufanye nayo accord ya ni kama sisi tushauzwa, tushakaujishwa kitambo sana, juu hakuna souci yenye gouvernement iko nayo. Mimi naomba msikilizane na wengine wote, mufanye réunion. Kuna maréunion ziko nafanyika, mufanye maréunion wakubwa wote, mufanye maréunion muone munaweza kamata hiyo nchi yote, muikamate en otage bien, mutoe hawa terroristes wote, muwatoe, muwakimbize, mukamate hiyo mwingine yote, mupatie gouvernement masharti na kuweza kufanya maaccord na gouvernement. Nono, nyinyi mucontrôle Nord Kivu na Sud Kivu, wale viongozi wote wenyewe wa kiFARDC ni kama ni Wanyarwanda, Watusi, wasijaribu mufanye mukamate hiyo partie yote kabisa, msikilizane, kwa maana gouvernement atoni soutien ya gouvernement kwenu, kisha mufike na patia gouvernement masharti mazito, kwa maana kama M23 na njo wachache wenyewe wanashinda gouvernement, wako nashinda, wako wanaisumbua, wanaipatia masharti. Kwa nini nyinyi hamwezi kujiorganiser mufukuze hao wanyangalakata wote watoke, na nyinyi mupatie gouvernement masharti? Hiyo ndio niona mfanye hivyo. Asanteni. Kwa maana sioni chochote ambacho gouvernement iko na wasapoti amo kabisa, wote wako corrompus, wote wengi wa traîtres kabisa. Naona mfanye mujiorganiser wote mahali popote mulipo, wa mai mai wote mujiorganiser, muondoe wale washenzi hapo, nyinyi mukamate mumiliki wa fasi yote, mupatie gouvernement masharti, mufanye nayo accord na nyinyi, kwa maana hakuna watu huko Kinshasa, wote wamekufa akili yao imetekwa. Na ikiwezekana kama muko na nguvu na munapata mutu ama watu ama inchi ambayo inaweza ikawasapoti na Kinshasa, mwende mutoshe ile régime yote iko huko ya wale wazee wazee ambao wako nasumbua wale wanani wa politiciens wa Kabila wenyewe wako nasumbua Kongo, wale wote wenyewe wako nyuma ya Kabila mtoe, na ikiwezekana mutafute Kabila. Unaona, ikiwezekana munaweza ungana hata na hii nani ya Lubumbashi kote, Waswahili wenyewe wote huko tuungane, tutoshe ile régime yenyewe iko kule Kinshasa kule ambao imeoza. Ile régime inapasha itoke kabisa, isafishiwe kabisa. Ikiwezekana kama kunaweza kuwa nchi yenyewe inaweza wasapoti vizuri, mutoshe ile régime yote ya bapoliticiens yenyewe wako mu maparlement kule wote, mutoshe wale arme, musafishe kabisa, ikiwezekana mwende Kinshasa.
Na hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa jioni hii ya leo. Mengi na zaidi tukutanane saa 12 za asubuhi kwenye habari zetu za moto. Chao chao.